Mtazamaji, licha ya taifa la Kenya kupanda ngazi na kuorodheshwa miongoni mwa mataifa ambayo yameimarika kiuchumi na kuwa na uwezo wa kujitegemea, mashirika ya kijamii yameelezea hofu ya changamoto kushuhudiwa katika sekta ya afya kutokana na baadhi ya mashirika kusitisha ufadhili. Robert Malala na mengi.
Mwezi Julai mwaka 2015, Benki ya Dunia iliorodhesha taifa la Kenya miongoni mwa mataifa ambayo yanaendelea kunawiri kiuchumi na kutoka kwa mataifa ya chini mno kiuchumi, kisha kukaribia mataifa ya kiwango cha kati cha uchumi, yani lower middle income countries. Kulingana na ripoti hiyo ambayo iliwasilisha na makamu wa rais wa Benki ya Dunia Kaushik Basu mnamo tarehe 2 mwaka 2015, pato la taifa kwa kila Mkenya, yani gross national income per capita, ilipanda kwa asilimia 25, ishara kuwa na uwezo wa kujitegemea. Kutokana na hayo, mataifa ya ughaibuni na mashirika mengine yanayofadhili sekta mbalimbali hapa nchini ikiwemo afya yanajiondoa, hali ambayo inazua tumbo joto kwa Wakenya, jinsi anavyosema Javana Swani, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi kutoka shirika la ILRO.
Global Fund, PEPFAR washapeana ilani ya kuondoka na wanaondoka polepole, si mara moja, na ni kwa sababu Kenya kwa sasa ni ile tunaita nchi ya uchumi wa kadri, middle income country, na ikiwa nchi ya uchumi wa kadri wana uchumi wanasema ya kwamba tunaweza kujisimamia, na hao ndio wanatufundisha, kwa sababu ufadhili umetoka kwao, vile tunaweza kutafuta pesa na resources ambazo zinaweza kutusaidia kusimamia mahitaji ya afya yetu.
Kwenye mkutano ulioleta pamoja mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia, mshirikishi wa muungano wa mashirika hayo France Namuju amesema kuwa huenda hali hiyo ikawa changamoto kubwa kwa sekta ya afya, na sasa ni sharti washikane mikono ili kushinikiza serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya afya.
Ninaona bado kuna gap, haswa ukiangalia upande HIV, malaria control. Ni donors ndio wamekuwa wakifacilitate, lakini hivi sasa wakati hawa donors wanaondoka, tuko na doubt kama serikali itaweza kusimamia hizo programs hapa, haswa hapa Busia.
Aidha, afisa wa ILRO Masi Tsimbiko amesema kuwa wameandaa mkutano huo mjini Busia ili kuhamasisha mashirika ya kijamii kuungana na kuweka mikakati ya kutafuta fedha za kuendeleza sekta ya afya, mbali na kupiga msasa serikali ya kaunti.
Under this module, we are working with various civil society organizations just to build their capacity to better respond to matters TB, HIV, malaria, and UHC. At the same time, also to build their capacity to be able to take part in domestic resource mobilization. Specifically, working with the civil society organizations, we want a situation whereby it's not just impact research that can apply for the Global Fund and win. We want to build capacities of various civil society organizations.
Baadhi ya maafisa kutoka kwa mashirika hayo wametaja athari ambazo zimetokea katika mfumo wa ugatuzi kutokana na hali ya kukosa kushirikiana.
Bila kuungana, huenda hawatatiliwa maanani sana.
Hatuwezi tuka achieve ili zile expectations zetu ama matarajio yetu kama tunafanya kazi kama tuungani.
Takriban miaka 10 mfululizo, mashirika ya kijamii yamekuwa yakifanya, kila shirika linafanya kazi yake. So hatuja kuwa na nguvu ya kusukuma serikali na kuchunguza serikali. Ndiposa unaona kumekuwa na athari kubwa sana. Kumekuwa na mambo ya corruption, kumekuwa na mambo ya serikali kutopangilia vitu kulingana na ile haja ya mwananchi.
When we come together, we have a very good opportunity to put the government on check, especially the county government and also the national government and matters health.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kwingineko.